Video hii ni miongoni mwa video ambazo zinasambaa sana mtandaoni ikimuonesha mchezaji wa Simba Sports Club Morrison akiwa na Amber Lulu kwenye pozi ambazo unaweza ukaelewa ni pozi fulani hivi za kimahaba, au sio?
Yeah.
Of course tumeipiga blur hiyo video kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya sio vizuri sana kuonekana, kwa hiyo sio nzuri pia kuitazama, lakini tunaizungumza, havina maana of course, yes.
Fedha. Havina maadili.
Tunaizungumza kwa sababu tayari video hii imesababisha povu zito sana huko mtandaoni, ukifahamu kwamba weekend hii Simba na Yanga hawa ni watani wa jadi wanakutana kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. So mashabiki wengi wameanza kumshambulia Morrison kwamba anafanya vitu kama hivi katikati ya wiki ambapo wanaelekea kukutana na Yanga, ambao unafahamu game hii waga inakuwa ni game kubwa sana, wanakamiana mashabiki nao pande zote mbili, hakuna ambaye anatamani kufungwa, au sio? So unaona kama jamaa anajitia mabalaa hivi kabla hata game yenyewe kufika, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa Morrison kuonekana akiwa na watoto wa kike mastaa. Unakumbuka kuna kipindi alikuwa na Doki, wameonekana maeneo mengi na warembo wengine wengi wengi sana ambao wamekuwa wakionekana nao mara nyingi sana na anaposti huko mitandaoni.
Yeah.
So kinachoendelea sasa hivi ni povu zito sana ambalo Morrison anashushiwa baada tu ya kuonekana amejiachia na wanaendelea kula good time na Amber Lulu kwenye kipindi ambapo wanaelekea kucheza mchezo wao na Yanga, I mean, na Da Young Africans.
Bwana bwana. Kesho hiyo.
Tarehe 7.
Lakini mwamba anajiachia kweli kweli yani.
Kama akiendi kutokea kitu.
Yani da, unajua kitu ambacho najua mimi kwa wachezaji ni kwamba ukiangalia hata Ulaya kule waga hawaruhusiwi kwenda hata club. Umeona labda madisco kucheza muziki, kufanya hivyo, labda wakati ambao wa mapumziko ndio wanaruhusiwa kwenda kujiachia.
Watu wanaenda kambini.
Na kula bata, lakini kwa ni muda, ni msimu wa mechi nyingi, inabidi muda mwingi unafanya mazoezi. So huyu jamaa bwana mimi simuelewi kabisa yani. Kipindi kile na Yanga wamezinguana, tunamuona kipindi ambapo Mavoko anazindua ile ni EP yake kitu mintep yake ile, mwamba kaja.
Iko mintep. Yeah.
Kwa hapo jamaa anapiga sakafu mazoezi.
Kuja sio issue, lakini ile kuonekana kama pengine analeo anajiachia sana, unajua hapati muda pengine wa kupumzika, bata refu sana.
Hivyo yani ya. Hata huo muda unajua hata unajua mchezaji bwana mwanasoka lazima kidogo kuna mazingira lazima uishi. Sio lazima uonekane. Kwa mfano unaenda beach Kidimbwi pale, beach Kidimbwi pale Jumamosi, mastaa kibao na wakuta wa soka wamekaa pale. Umeona, na watoto wa kike wamejiachia na kula bata. Umeona kuta mtu anacheza mpira tu hapo basi mwisho siku hawezi kufika mbali. Anaishia hapa hapa tu ndani ndani.
Lakini unafahamu zamani wachezaji wengi wa mpira tulikuwa tunawajua kwa majina. Ilikuwa ni ngumu sana kuwaona kwenye maeneo ya bata. Inawezekana wanaenda lakini kwa kujificha sana, hawapendi kuonekana.
Yeah.
Lakini sasa hivi kizazi hiki unaona mtu kama Morrison, of course sio Mtanzania, lakini ni jina ambalo umaarufu sana sasa hivi mtandaoni kwa vituko na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya. Bata ndo sehemu ya maisha yake naweza kusema.
Yeah.
Tofauti na tulivyozoea pengine kuona wachezaji wengine ambavyo wana behave kwenye kipindi hiki cha msimu wa michezo wakati inaendelea mazoezi na mapumziko, kwa sababu naamini wanafanya mazoezi kila siku, hata kama kuna siku chache za kupumzika, basi ni kupumzika labda kwa kuhakikisha kwamba unaifanya akili yako relax.
Yeah. Unaangalia movie, unacheza game, umeona eh?
Yeah. Kuna vingi sana vya kujipumzisha, lakini kwa bata kama hili hatusemi sio sawa, ila sijui pengine ni lifestyle ambayo wanaipitia ama wanaenda nayo hapo kwenye klabu yao ya Simba. Ni vitu ambavyo hatuwezi tukaviingilia sana, lakini tunachokizungumza ni lile povu ambalo mashabiki wanamshushia Morrison baada ya kuonekana kwamba yuko na Amber Lulu na anakula tu good time kama hakitatokea kitu tarehe 7.
Sidhani.
Ingawa haifahamiki hii video imerekodiwa lini, unanipata?
Yeah.
Inawezekana kuwa video hii pengine ni ya muda mrefu, ila imekuja kusambaa kipindi cha hivi karibuni, hakuna anayefahamu hilo.
Ni ya muda.
Nimeona kuna mmoja wa shabiki ameandika hapa, tushafungwa tarehe 7. Oneni huyu jamaa kitu gani anafanya. Da, najuta mie. Mwingine ameandika, yani Amber Lulu kweli umefika kwenye stage ya kutuharibia mchezaji wetu au umetumwa na Yanga? Mwingine ameandika, team Figisu Figisu tunawajua tayari, Morrison kashatekwa na mahaba.
Bwana bwana.
Jumamosi sijui atafanya kitu gani huyu jamaa. Mwingine ameandika, huyo Morrison serikali isipokuwa makini sasa hivi atatoa wimbo.
Tuko msanii.
Atakuwa msanii, unaona.
Bwana bwana.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kuelekea kwenye game ya Jumamosi kati ya Simba Sports Club na Da Young Africans, mchezo ambao ni mzito sana, ambao naamini hata wewe shabiki wa timu gani?
Ila Morrison bwana. Mi Yanga.
Yanga Unausubiri kwa hamu.
Yeah, napiga mtu pale. Mi napiga mtu. Yaani sio la kusubiri kwa hamu.
Unatabiri matokeo ngapi ngapi?
Kuna mtu anasema kwamba sisi hapa kesho hatuendi kufunga. Tunakwenda kuzalilisha.
Unajua kuna tofauti kati ya kufunga na kudhalilisha, eh? Kwa hiyo sisi tunakwenda kudhalilisha.
Mkifungwa itakuwaje sasa? Haya maneno tunayahifadhi haya.
Nani afungwe ndugu yangu? Mimi hakuna.
Tunawekea maktaba haya, tunaweka maktaba maneno yako.
Sasa mtu kama akaenda kwa nanio AmberLulu tayari anakula bata na watoto wa kike, afu ndo mtu ambaye anamtegemea. Kuna nini hapo tayari? Wewe afu kaenda kwa AmberLulu. Amba kama Lulu.
Sawa, mimi ngoja ni support Simba ingawa sina timu yoyote katika hizo timu mbili, ila weekend hii basi itabidi tu nishabikie Simba kwa sababu yako wewe.
Yeah. Kwa sababu ya Morrison.
Unanipata bwana?
Yangu mimi.
Nataka nione maneno yako ataisha wapi. Lakini mara nyingi tutarudi hapa of course.
Tutarudi hapa.
Mara nyingi tumeshuhudia mfululizo mfululizo hapo wakitoa draw Simba na Yanga, unaona eh?
Yeah, na tushapiga piga pia.
Mbona mmefungwa? Mmefungwa 5 kipindi kile mpaka yule jamaa ambaye sasa hivi yuko Azam anaitwa Antoine yule Steve, anaitwa Steve we.
Yeah, sasa si zamani hiyo.
Steve kulialia.
Yeah, yule naye. Yule mamluki tu yule.
Mlivaa jamaa akalia sana mpaka akahama klabu ya Yanga. Sasa hivi amekuwa ni shabiki kindakindaki wa Azam FC.
Yule sasa hawezi kuwa shabiki. Wewe kuna mwanangu kama yule vigelegele yule.
5-0 ilikuwa kipindi kile.
Potelea pwete.
Pote ya pwete.
Tumependa wenyewe. Wacha ituue. Wale ndio mashabiki wenyewe sasa kindakindaki. Wewe unaamaje timu kama imefungwa unaanza kulia?
I say.
Unalia nini?
Anyway, mastaa kwa haraka haraka wa kike ambao tunafahamu wanashabikia Yanga, kuna Wema Sepetu, kuna Batuli, huyu ndo kabisa amekuwa akionyesha waziwazi. Nani mwingine? Opa Yanga.
Yeah, of course Yanga tuna warembo wengi sana. Wema. Wengi, warembo wengi ni Yanga.
Simba kuna Hamisa Mobetto.
Sasa wako hesabu tu. Nani mwingine?
Nani mwingine? Mona Lisa. Of course wako wengi wengi, au sio? Anyway, wewe ni mshabiki wa timu gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment. Na unatabiri nini kwenye mchezo huu ambao unaenda kukutanisha miamba wa soka kutokea hapa Tanzania? Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Matokeo yako unatabiri nini? Draw ama nani anafungwa? Lakini unazungumziaje hili swala la mashabiki kumshambulia Morrison baada tu ya kuonekana kwamba yupo zake anakula good time na AmberLulu?
Shafungwa.
Amba tunamfahamu. Unakumbuka kwenye interview ya mwisho ambayo nimefanya naye, anakwambia yeye kila kitu ambacho unakiona anakifanya kwenye mitandao usichukulie serious. Yeye anafanya tu, ni maisha ya mitandao. Kuna AmberLulu na Amba.
AmberLulu?
Amba.
Kwa ni tofauti hao.
Ile siku alinivuruga sana.
Kuna AmberLulu afu kuna Amba afu kuna nani mwingine jina lake jingine la ambalo amepewa na wazazi wake. Yaani kuna watu watatu pale.
Yeah. Kuna watu watatu.
Jina halisi kuna AmberLulu afu kuna Amba. Afu ndio hivyo sasa. Sasa hapo washafungwa. Washafungwa Simba. Morrison kwa AmberLulu shafungwa. Hawezi piga mashuti uwanjani huyo.
Anyway, tuambie mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.